Utusikie katika magumu yetu na mepesi yetu. Amen. Amen. Mimi binafsi yangu ni siku yangu ya kuzaliwa leo. Na dakika chache tu kwa kumwambia Mungu wote kwa pamoja. Inawezekana una maneno mengi ya kusema, lakini sema maneno mawili tu, na kushukuru hata leo nipo. Hata hayo mawili tu yanatosha. Nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu. Imba nakupenda, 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 nakupenda. Baba, tunakupenda. Kristo Yesu Mwokozi, tunakupenda japo umetupenda kwanza, lakini tunakupenda Kristo, tunakupenda kimbilio letu, tunakupenda msaada wetu, hatuna kimbilio lingine zaidi yako Bwana. Mwimba Zaburi ya 71 ile mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Asubuhi ya leo tarehe 24 tumekuja kwako Kristo Yesu, tumekuja kwako Mwokozi, tumekuja kwako msaada usiokoma katika damu ya Mwana Kondoo. Tuko hapa Mwokozi, tutembelee tena, tuguse tena, tunakupenda Bwana.
Ni kila kitu kwetu. Hata tukiumizwa tunakuja kwako, hata tukionewa tunakuja kwako. Wewe ni kila kitu katikati ya maisha yetu. Unasema hadharani mchana kweupe katika Yeremia 29:11 ya kwamba unatuwazia mema. Haikusumbui tunajiwazia mabaya, haikusumbui wengine wanatuwazia mabaya, wewe unatuwazia mema Bwana, unatuwazia mema watoto wako. Asubuhi ya leo tuko hapa, nafsi zetu na roho zetu tunakuhitaji. Karibu Kristo Yesu, karibu Kristo Yesu, karibu Kristo Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo usikie kuomba kwetu. Amen, amen, amen. Worship team nawashukuru sana. Tukiwa tumesimama kwa pamoja, fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 22. Luka Mtakatifu 13, Luka Mtakatifu 13 mstari ule wa 22 mpaka 28. Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari ule wa 22 mpaka mstari wa 28. Na mimi nasoma katika jina la Bwana. Na mimi nasoma katika jina la Bwana. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha. Katika safari yake kwenda Yerusalemu, mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, 'E Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuwaambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo utakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo atakapokuwepo na kilio na kusaga meno, atakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mtatupwa nje. Amen. Naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kichwa kinachotuongoza kinasema baada ya maisha haya, baada ya maisha haya uzima wa milele. Baada ya maisha haya uzima wa milele. Ndio kichwa kinachotuongoza. Ukikitazama vizuri hiki kichwa kinataka kukueleza, kukupa indicator ya kwamba kuna mwisho wa maisha ulio nayo sasa. Amen. Nataka kukueleza kwamba kuna mwisho wa maisha ulio nayo sasa, na kama kuna mwisho wa maisha ulio nayo sasa, kuna uzima wa milele. Okay, ili utoke kwenye maisha ulio nayo sasa ili kwenda kwenye uzima wa milele inategemea umeishije kwenye maisha ulio nayo sasa. Mtu yoyote anayetaka kusafiri mahali anapokwenda lazima ajue ni wakati gani huko anakokwenda, ni wakati upi, ili aweze kujua namna ya kujipanga kusafiri kwake. Okay, kama anakokwenda ni wakati wa baridi, ajue ya kwamba anatakiwa kubeba makoti. Kwa nini? Anakokwenda ni wakati wa baridi. Lakini kama ni wakati wa joto, ajue anakokwenda anatakiwa kubeba nguo nyepesi nyepesi ambazo hazitamtesa kwenye mazingira anayokwenda. Haya ni maandalizi ya kawaida kabisa ya kusafiri safari ya kibinadamu kabisa. Yesu Kristo kwenye sura ya 13 anazungumza swala la ufalme wa mbinguni. Anazungumza akiwa kwenye ziara ya kawaida, lakini ziara ambayo anaifanya akifundisha habari ya ufalme wa mbinguni ulivyo tofauti na ufalme wa duniani.
Iwe. Katikati ya hii sura na mstari tuliyoisoma, anajitokeza mtu mmoja, anamuuliza, hakutajwa jina, anamuuliza Yesu, anamwambia wanaookolewa ni wachache. Wakati na tafakari nikajiuliza, huyu mtu alikuwa anataka kumaanisha nini? Lakini mbona Yesu hakudili na hili swali? Ukifuatilia utaona Yesu hakudili na hilo swali, ila alichosema, anasema kazaneni, jitieni bidii ili muingie kwenye huo ufalme. Haleluya, haleluya, haleluya! Maana anataka kuleta indicator kwamba kuingia kwenye ufalme wa Mungu sio lele mama, na kuna watu wanafikiri Ukristo ni lele mama. Ukristo ni kujikana, ni kujitoa. Ngoja niwaulize wa baba leo, kwa sababu ni siku yao, na mnijibu kwa ujasiri. Hivi ni rahisi kuacha mchepuko? Najua hapo hamtasema, lakini mniambie, kuna urahisi kuacha mchepuko? Na zaidi sana mchepuko ambao umeshawekeza, anatumia simu ya milioni, wewe uko na bata ya shilingi 30,000. Alafu leo tukwambie acha. Wababa mnijibu, ni rahisi? Kuna wababa wako black bench kule nyuma, mnaweza kunisaidia? Ni rahisi? Haleluya, haleluya. Ukristo sio rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ukija madhabahu inasema uruhusiwi kuwa na mchepuko. Kama uliyooa unaona ni kosa, kubali kuishi kwenye makosa yako. Huo ndio Ukristo ulionyooka. Unajua tatizo sasa, tunatengeneza kanisa la kubembelezana. Unajua ukimsema atatoa sadaka, acha. Lakini Ukristo wa kweli ndio huo. Unataka kwenda kwenye ufalme ambao Yesu Kristo anatualika, anasema baada ya maisha haya kuna uzima. Unataka kwenda, nyoka. Lakini hatuwezi kubembelezana namna hiyo, tuelezane tu kweli. Na ndio maana nimeanza na huo mfano wa mchepuko, kwa sababu kati ya jambo gumu ambalo Kristo akisimama nalo leo anasema wanaume hatuendi mbinguni ni wachache. Sasa yule jamaa anauliza, anasema hivi wanaookolewa ni wachache? Yesu anaachana na hilo swali, anasema jitahidini. Maanake kama anataka kumwambia aliyeuliza swali, hata kuuliza wengine, weka bidii binafsi ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Unajua huko kanisani kuna tabia ya kutazamana. Yaani kuna watu wanatazamana kwamba fulani ameokoka, fulani hajaokoka. Kwa viwango vipi unapima? Usinikasirikie. Kwa viwango vipi unapima? Kuna watu wana vipimo vyao vya mwili, lakini sio vipimo vya mbinguni. Na ndio maana mara zote nasema ishi unavyosikia, amani ya Kristo inaamua huko ndani, lakini usijaribu, usije kujaribu kuishi kama watu wanavyotaka uishi, hutaweza, kwa sababu mwanadamu hajawahi kuridhika na huwezi kumridhisha. Kwenye maisha ya kwangu binafsi, sitafuti kumfurahisha mwanadamu, natafuta kufurahi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu Kristo anazungumza habari ya ufalme wa mbinguni, lakini akituletea indicator ya kwamba kuna maisha baada ya haya maisha. Okay, unakwendaje kwenye hayo maisha baada ya haya? Mtu mmoja alipata msiba, na alipopata msiba alikuwa anasali Moravian. Wakaja watu wengi sana kwenye msiba, haitoshi na askofu akaja kwenye mazishi. Sasa wakati tunapeleka mwili malaloni, magari yakawa ni mengi sana. Kumbe kuna mtu anahesabu. Tumemaliza msiba, mtu anasema kwa kweli huu msiba umefana sana. Ehe, ni nini? Anasema we, magari yalikuwa 26, lakini askofu na kofia yake alikuja kwenye mazishi na ile fimbo yake. Huyu jamaa atakuwa amekwenda mbinguni. Nikamwambia acha umemfua. Hakuna mtu anakwenda mbinguni kwa sababu ya mazishi mazuri. Hakuna mtu anakwenda kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu askofu amekuja kwenye mazishi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ni bidii binafsi ya mtu kumtafuta Mungu usiku na mchana. Ni bidii binafsi ya kumtafuta Mungu usiku na mchana.
Na hapa duniani tusidharauliane kwa sababu tutakutana mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya! Huyo anayeona haingii ndiye atakayepita kwa neema ya Kristo. Huyo anayeona haingii, neema ya Kristo. Hakuna mtu anatamani kufa, lakini kuna wakati niliwahi kutamani kifo. Kwa nini? Mtu mmoja aliita watoto wake, na ni mtu wa Mbeya, miaka 5 6 hivi imepita, aliita watoto wake alafu akamwambia, wewe watunze wadogo zangu, watunze. Wewe wache uchoyo, wache uchoyo. Wewe. Alipomaliza alafu akamwambia kwa elimu, akaweka mkono akaondoka. Akaweka mkono akaondoka. Wakafikiri utani, kumbe kaenda. Mwenzangu na mimi sasa kufa mpaka kesho hii, sio wewe nakazana. Sasa kuna vifo vingine ambavyo kwa kweli, hebu niambie ndugu, yaani mtu ameaga kabisa, alafu kweli akaweka na kamkono gani, hahangaiki. Kwa heri. Sasa huyu si unaona kabisa ameenda mbinguni jamani. Haleluya! Ni bidii yako binafsi ya kumtafuta Mungu aliye hai. Mtu mmoja aliyeitwa Dr. Jerome ndiye mwanzilishi wa siku ya wanaume duniani, na alianzisha akiwa na mtazamo wa kufurahia siku ya kuzaliwa baba yake mzazi. Siku ya kuzaliwa baba yake mzazi ndiyo siku Jerome Doctor akaanzisha siku ya wanaume duniani. Lakini jambo la pili ni siku ambayo timu yake ya taifa ilikuwa inafurahia matokeo mazuri ya timu yaliyosababisha taifa kuja pamoja. Kwa hivyo vitu viwili vinamsababisha Dr. Jerome kuanzisha siku ya wanaume duniani. Lakini akiwa na lengo, kati ya malengo sita, malengo mawili, moja akiwa na lengo kwamba wanaume na wavulana wapate muda wa kucheki afya zao, wapate muda wa kutafakari afya zao. Kama unasomaga mabango barabarani utakuwa shahidi. Umewahi kuona lile bango la mganga kutoka wapi? Sitaki kutaja hayo maeneo, mimi sitaki ugomvi. Mganga sijui anatoka wapi, mganga sijui anatoka wapi, lakini utakuta kwenye zile pointi zake kivutio na nguvu za kiume nazo. Sijui kama umewahi kuona hicho kitu. Hakuna bango utakutana nalo barabarani usikutane na hiyo point. Tena mara nyingi ni ya kwanza. Kwa nini? Tatizo lako ni fursa kwa wengine. Kwa watu wengi wamegundua kwamba wanaume ni kama wamepoteza nguvu zao vile, na wanaume ambao wale ambao uwezo wao wa kutafakari umekuwa mdogo, wanakwenda kwa hao watu wakifikiri kweli watapata hizo nguvu, lakini wamesahau kwamba nguvu ya mwanaume iko kwenye fedha. Haleluya, haleluya! Nguvu ya mwanaume iko kwenye hela, haiko kwenye hayo madawa, haiko huko. Na tafsiri ya mwanaume sio suruali na ndevu, kwa sababu hata mwanamke anavaa suruali anapendeza, ana ndevu zina afya. Kwa hiyo sio tafsiri ya rangi ya mwanaume, ila tafsiri ya rangi ya mwanaume ni uwajibikaji. Kama mtu alialika, usimwache. Kwani kuna shida gani? Lakini ninachotaka kusema, huo ndio wanaume. Ukiitwa mwanaume ni lazima uwe mwajibikaji. Wanaume tunaowajibika, ukiombwa hela nyumbani usemi sina, anasema nakuja naleta baadaye. Huwezi kusema sina, kwa sababu wewe ndio mwanaume. Mimi nyumbani kwangu anayepiga mluzi ni mimi tu. Zubutu. Anayepiga mluzi ni mimi tu. Kweli nikiingia getini wanajua baba amekuja. Lakini sio baba suruali, baba amekuja. Ambaye mtoto anakuja ananiambia mimi baba ada. Sio anakwenda kwa mama, hapana. Anakuja kwangu anasema baba ada. Na mimi namwambia mwanangu kesho nalipa. Lazima uwe mwajibikaji.
Ndio maana wa mama, ukiona una mwanaume ambaye akipenda makamasi anafuta kwenye suruali, huna kitu. Nachotaka kusema ni uwajibikaji, ni uwajibikaji. Mwenyekiti amesema wababa usharika huu wamepangiwa shilingi 40,000, mnataka nazo tuzichangie, mnaitwa wababa. Usinikasirikie. Mmekuja hapa mnaimba, mmependeza, sawa, 40,000 shida. Siku zote duniani heshima haitafutwi, inakuja. Na ndio maana kuna mahali unaweza ukakuta mtoto ni mdogo sana, ni mdogo sana, lakini hata baba yake aliyemzaa anasema karibu baba, baba karibu, baba karibu. Unafikiri ni nini? Sio swala la umri, sio swala la ndevu, sio swala la suruali. Uwe na hakika pochi iko loaded. Mtu mmoja alienda kwenye kikao cha ukoo. Sasa nikisema hivi mtajua ni ukanda gani. Mtu mmoja alienda kwenye kikao cha ukoo. Halafu kwenye kile kikao cha ukoo wenzake wote wametoka kule na kule na kule, wamepaki wanapishana tu VX sijui nini. Yaani wamepaki vinapishana tu hapo, vinapishana tu hapo. Kwenye kile kikao akinyoosha mkono sasa, subiri. Hivi hivi ulikuwa unasemaje wewe? Ana point kweli. Wewe baadaye. Hivi mzee ulikuwa unasemaje hapo? Jamani, baadaye. Hivi nani ulikuwa unasemaje hapo? Wewe kutoka nani ulikuwa unasemaje hapo? Tatizo ni nini? Haisomi. Sifuri. Wewe unakuja nyumbani unakohoa na hela huna. Kikohozi gani? Kuna kikohozi cha mwanaume anayewajibika na kikohozi cha mwanaume asiyewajibika. Mara nyingi kikohozi cha mwanaume anayewajibika anaishia amemaliza, lakini sikia asiyewajibika sasa, tunawanisha. Mwanaume yoyote lazima awajibike, mwanaume yoyote lazima awajibike, na hiyo ndio heshima yetu, hiyo ndio heshima yetu. Ukitembea mtoto anasema yes baba, lakini sasa unasababisha mtoto wako hata mtaani hatamu. Kwa nini? Anajua wewe dhaifu. Wewe watoto wakianza kusema nitakusema kwa baba, anawaza hivi, mimi niseme kwa baba kweli? Mwanaume ndiye aliyekabidhiwa kuwa kiongozi. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 23. Anayekuwa kiongozi wa familia, lakini anayekuwa kiongozi wa jamii. Mungu aliweka hayo mamlaka kwake, aliweka hayo mamlaka kwake, na ndiyo maana mwanaume leo, siku ya wanaume, hutasikia duniani mwanaume yeyote anapeperusha bendera eti anadai haki. Hayuko, kwa sababu yeye ndiye mtoa haki. Yaani mama adai haki na baba adai haki, nani anamsaidia mwenzake? Mwanaume ndiye mtoa haki, ndiye anayesimamia haki. Kwa hiyo sisi hatudai haki, ila tunasimamia haki. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Ndio unajua, ukiwa unarudi nyumbani, umetoka kazini, unarudi nyumbani, alafu ukasikia mke wako anaita watoto, nyie kampokeeni, wewe unajua hapo kuna shida. Uwe na hakika hapo kuna shida. Haya basi, watoto wameshapokea, umefika nyumbani, umekaa mezani, unasikia wewe Suzu, kampelekee baba yako chakula. Uwe na hakika hapo kuna shida. Inawezekana unasababisha hukuacha hela nyumbani, umekuta chakula alafu unafurahia mezani. Ni sawa tu, ni sawa tu. Una mke amevaa nguo mpya, unamsifia, alafu hujui imetoka wapi. Watakulelea. Kwa lazima mwanaume uwajibike, na mwanaume yeyote anayewajibika achelewi kuoa. Hapa ni pabaya. Haleluya, haleluya! Hii ni mbaya, lakini sina namna. Nasema mwanaume yoyote anayewajibika achelewi kuoa.
Najua inauma hii kidogo, lakini hamna namna, hamna namna, hamna namna, kwa sababu kama unawajibika, matokeo ya kuwajibika ni familia, kwa sababu kuhangaika usiku na mchana ni kwa sababu familia. Okay, una familia unahangaika nini? Na ndio maana taratibu za nchi ya Tanzania upewe uongozi kama una mke. Kwa nini? Kama tu familia yako imekushinda utaongoza wengine. Kwa hiyo mwanaume mwajibikaji hachelewi kuoa. Kwa nini? Anataka kuthibitisha kwamba yeye ndiye mwanaume. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kila mtu amenikasirikia. Basi sina namna. Sina namna. Ni lazima tuwajibike. Na hiyo ndio heshima yetu. Hiyo heshima yetu. Usipowajibika uwe na hakika unatafuta dharau mwenyewe. Mungu alimkabidhi mwanaume kuwa kiongozi kwenye Efeso 5:23. Lakini Mungu alimkabidhi mwanaume kuwa mlinzi wa familia na jamii yake. Mlinzi. Unajua ni ajabu sana. Mko ndani ya nyumba halafu ghafla inatokea mshtuko kidogo tu, mwanaume ndio wa kwanza chini ya kitanda. Au kwenye nyumba mwanaume yuko nyuma ya mwanamke anamwambia fungua basi. Fungua. Fungua basi. Na ndio maana tunasema tafsiri ya mwanaume sio suruali na ndevu na wanawake wanavyo, ni uwajibikaji. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hakuna mwanamke mwenye kiburi, ila umetengeneza mazingira awe na kiburi. Kwa nini? Anatafuta hela kukuzidi. Na mbaya zaidi umekosa aibu, unamkopa. Msimkasirikie wanaume. Yaani hela anakuzidi bado unamkopa na ulipi. Unategemea heshima itoke wapi? Wapi itoke? Kuna mtu hapa ana hapo katabia sasa anamtazama. Mwanaume lazima uwajibike. Na ukiwajibika heshima inakuja yenyewe. Yenyewe. Ukiingia pale ndani unasikia mama anasema baba pole. Haleluya. Haleluya. Neno baba halitoki tu. Au mwingine mke wako kusema baba pole, anaheshimu hizo ndevu. Yenyewe hazina afya. Halitoki tu. Hapana. Mama anaposema baba pole, anajua huyu ni mwanaume amerudi. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kuna tofauti ya kutambulisha. Mwanamke anaweza akaja halafu anamtambulisha mume wake, anasema huyu ni mwenzangu. Lakini mwingine akaja hapa anasema huyu ni my sweetheart. Haleluya. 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 Uwe na hakika huyu ni mwenzangu, kuna shida. Lakini huyu wa my sweetheart, uwe na hakika ni mwanaume. Wanaume tutafute hela. Acha kupiga midomo midomo, tutafute hela ili tupe heshima huku duniani. Najua hakuna kitu mbaya kama kutengeneza historia fupi kwenye siku ya msiba. Tusome historia ya marehemu. Marehemu alizaliwa, akazurura, akafa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Mungu anamkabidhi mwanaume majukumu. Majukumu. Majukumu ya kuwajibika. Ili unapowajibika upate heshima. Haleluya. Haleluya. Kanisa linahitaji wanaume wanaowajibika. Jamii inahitaji wanaume wanaowajibika. Watoto wanafurahia kuona baba anayewajibika. Wanafurahia.
Nani anapigwaga kati ya baba na mama? Ulishawahi kuiona? Ogopa kukuta baba anapigwa. Alafu sasa haishii tu baba anapigwa, watoto wanajua baba anafanyaje? Anapigwa mkono. Zikianza kama mle ndani zile za John Cena na nani? Kwani hamyajui? Hilo ndio tatizo la Wakristo. Ukiuliza nani anajua bia ni shilingi ngapi, wote mmeinama wakati mnazipiga vizuri. Uwajibikaji ni jambo la muhimu. Uwajibikaji, ili turudi kwenye nafasi zetu kama wanaume, turudi kwenye nafasi zetu. Kinachoweza kuturudisha kwenye nafasi ni uwajibikaji, lakini nafasi zetu zimepotea. Wamama wanadai haki na sisi tunadai haki. Si mnakumbuka siku ya wamama huwaga mna kawimbo kenu pale mnaimba wazee, wewe ni nani? Afadhali sasa na wanaume saa nyingine, mimi ni mama. Jamani. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu. Nani kama, nani kama, nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu, nani kama, nani kama wewe, nani kama wewe, Mwokozi, Yesu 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 Kristo. Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni mfalme mkuu, wewe ni mfalme Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni mfalme mkuu, mfalme mkuu, mfalme mkuu. Watoto wako tuko hapa Jumapili ya leo. Yako mengi kwenye maisha yetu yamekuwa magumu, hayasogei Kristo. Hayasogei Mwokozi. Tunakuhitaji kuliko tunavyozungumza, tunakuhitaji kuliko tunavyozungumza. Mfalme mkuu, Mwokozi, mfalme mkuu, ingilia kati juu ya maisha yetu. Leo imekuwa afadhali ya jana. Umetuweka wa baba, ukatupa wajibu wa ulinzi, ukatupa wajibu wa kulea, ukatupa wajibu wa kutunza. Yesu, wakati mwingine tumewacha wajibu wetu, wakati mwingine tumeacha nafasi zetu. Tusaidie, tuko hapa, tusaidie, tuko hapa. Kanisa lako naliweka mikononi mwako, usharika huu unauweka mikononi mwako. Mfalme mkuu, mfalme mkuu, mfalme mkuu, ingilia kati juu ya watoto wako, ingilia kati juu ya watoto wako, ingilia kati juu ya watoto wako. Wengine ni wagonjwa Bwana, oh, nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya uponyaji ipite katikati yao, ipite katikati yao, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu. Ninaondoa roho zote za magonjwa, ninaondoa juu yao, naondoa kwenye maisha yao, ninafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, nafuta katika damu ya Yesu. Mfalme mkuu, damuni mwako ninawaficha watoto wako, wafanye kuwa salama, wafanye kuuona mkono wako, wakutukuze wewe na siku zote. Jina lako Kristo Yesu lipate heshima na wewe usipate hasara katikati yetu. Kristo Yesu Mwokozi.